Mambo vipi, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Karibu ili niweze kuwaelezea yale ambayo yametendeka. Rais mpya wa Marekani Donald Trump ameanza kazi kwa kishindo. Mahala ambapo mtu ambaye ameanza kusikia joto ni Rais William Samoei Arap Ruto. Kipindi ambapo Donald Trump aliweza kukula kiapo cha kuingia afisini tarehe 20 Januari mwaka 2025, aliweza kutia sahihi baadhi ya mapendekezo ambayo alikuwa anataka serikali yake ianze kutekeleza. Number 1, alifunga mianya yote ama aliweza kufunga pesa zote Amerika inapeana kama msaada kuelekea kwa rubaa za kimataifa, kwa kile ambacho anasema kwamba zile pesa zinapaswa kuweza kusalia Marekani ziweze kufanya kazi. Kama Marekani itatoa pesa za msaada na mataifa mengine nayo yaweze kutoa pesa ambazo zinatoshana na zile Amerika inatoa kama msaada. Namba 2, Donald Trump akaweza kupiga marufuku wale wananchi ambao wanaishi upande wa Amerika bila makaratasi halisi. Lakini hapa tunataka kuweza kuangazia zile pesa ambazo Donald Trump aliweza kuzuia, kwa sababu tunaambiwa, wapenzi watazamaji, baada ya Donald Trump kuweza kuzuia zile pesa ambazo zinatoka Marekani, kitu cha kwanza ambacho kimeweza kukua affected, kuna ile mission ambayo maafisa wa polisi wa Kenya zaidi ya 800 wanaongoza katika taifa la Haiti kuleta amani. Tunaelewa kwamba mwaka uliopita na mwaka huu William Ruto aliweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Mwaka uliopita Rais Ruto aliweza kuwatuma maafisa 400 kuelekea Haiti baada ya kuweza kuelewana na rais mstaafu wa Marekani Joe Biden kwamba Kenya iweze kuwatuma maafisa 1000 kuelekea Haiti kusaidia kuleta amani. So kitu ambacho Kenya ingefanya ni kuweza kuwatuma maafisa wa polisi. Mambo mengine yote ya pesa yatakuwa yanatolewa na Marekani. Pesa za kuwalipa mshahara wale maafisa wa polisi ambao wanafanya kazi upande wa Haiti. Nataka uweze kunifuata polepole ndipo uweze kuelewa hili. Last year President Ruto alituma 400 policemen kuelekea Haiti. This year date 18th Januari 2025, ikiwa imesalia siku mbili Donald Trump aweze kuapishwa, Rais William Ruto aliweza kuongeza maafisa wengine 260 kuelekea Haiti ili kipindi ambapo Trump atakuwa anaingia mamlakani apate kwamba Kenya imeweza kuongeza maafisa wengine wa polisi ambao wanaleta amani upande wa Haiti. But kuna kitu ambacho naomba uweze kuelewa hapa. Donald Trump hakukuwa anaunga mkono maafisa wa polisi waweze kutumwa upande wa Haiti. Yeye alikuwa anasema kwamba ni heri dialogue iweze kufanya kazi, kuleta pande zote mbili ambazo zinapigana na serikali waweze kusikiliza wanataka nini. Lakini Joe Biden na William Ruto wakaweza kusema kwamba wale ambao wanapiga serikali ya Haiti wauawe. Now, baada ya Trump kuweza kuzuia zile pesa, tunaambiwa kwamba jinsi ambavyo unaona hapo, Kenya's mission in Haiti likely to be affected after Trump through USAID stopped with immediate effect all aid and payments for approved aid. Tunaelezwa kwamba Donald Trump ameweza kuzuia pesa zozote za donation kutoka Marekani. Na sote tunaelewa kwamba maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti wa Kenya wanapokea mshahara wao kupitia kwa njia ya donation ya Amerika. Amerika ndiyo inatoa pesa, inapeana kuelekea kwa UN, then UN inawalipa. Lakini sasa Donald Trump ameweza kupiga marufuku pesa hizo ambazo zinatoka Marekani. So tunaambiwa kwamba of course maafisa wa polisi wako upande wa Haiti, Hawajaweza kurudishwa nchini Kenya, lakini tayari Marekani imekwisha jiondoa kuwalipa, kumaanisha mtu mwenye aliweza kuwachukua wale maafisa wa polisi upande wa Haiti, yeye ndiye atalazimika kuweza kuwalipa zile pesa, na mwenye aliweza kuwapeleka wale maafisa wa polisi upande wa Haiti ni Rais William Ruto. Atalazimika kutumia pesa za mlipa ushuru wa Kenya kuchunga taifa la Haiti. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hichi kitu. Our own and only Kaongo has his own story from Trump about Haiti. Huyu Mkenya anasema eti kwamba Rais Ruto yeye yuko na story tofauti ya kuambia wananchi. Marekani imeweza kusimamisha zile pesa, haitaweza kuachilia pesa kuweza kuelekea upande wa Haiti kuwalipa wale maafisa wa polisi. Lakini Kenya, rais wetu anaongea story tofauti. Ukitaka kuamini story tofauti ambayo Rais Ruto anaongea ni hii. Jinsi ambavyo unaona hapo, Rais Ruto akaweza kuzungumza hivi siku ya Jumapili kipindi ambapo alikuwa kanisani. I was requested by the President of the United States to provide Kenya's security diplomacy to support Haiti. I'm very proud that even President Trump with the new administration supports Kenya's mission in Haiti. Unaona, Rais Ruto anapeana story tofauti. Rais Ruto anazungumza story tofauti. Eti kwamba Donald Trump ameweza kusapoti kitu ambacho kinaitwa mission ya Haiti, kitu ambacho ni uongo. Mambo ya ukweli unafaa kuyapata kutoka kwangu. Marekani imeweza kuzuia any donation. Sasa hebu jiulize, kama wameweza kupiga marufuku pesa ambazo zinatoka Marekani kuweza kununulia watu wengine madawa katika rubaa za kimataifa, kuwasaidia kwenye ugonjwa wa maybe ugonjwa wa kiharusi, ugonjwa wa virusi vya ukimwi, ugonjwa wa kansa. Wewe sijiulize kama ameweza kupiga marufuku pesa hizo zote kuja kwa taifa la Kenya, unahisi kwamba ataweza kupeana pesa ziende kuchunga Haiti? Hakuna. Wakenya wengine wameweza kusema kwamba Kasongo looks like someone who is full of bitterness and extreme anger. He is the president and he is not happy. He has everything including Adani, Shashi, affordable housing and billions of proceedings of corruption, but he is still not happy. Gen Z's killings and tears of the poor, including the abducted kids, parents might be eating him from inside. Mkenya mwingine akaweza kusema kwamba unless I hear from Trump, I can't trust Ruto says. Wakenya wengine wakaweza kumwambia kwamba discuss about Kenya's security. Haiti is not town in Kenya. So ladies and gentlemen, let me tell you the fact. So baada ya Marekani kuweza kuzuia pesa ambazo zinaleta amani, Marekani iliweza kuacha pesa ama iliweza kuacha, yani Marekani iliweza kusema kwamba watapeana msaada peke yake kuelekea kwa Israel pamoja na Egypt na mataifa mengine, lakini taifa la Haiti halipo pale. Mfano, taarifa zikaweza kusema kwamba the State Department Cabal also said waivers have so far been approved by Rubio for foreign military financing for Egypt and Israel and administrative expenses, including salaries necessary to administer foreign military financing. Israel receives about 427 billion in foreign military financing annually, while Egypt receives 168 billion. Other states identified for such financing in 2025 include Ukraine, Georgia, Estonia, Latvia, Lithuania, Taiwan, Indonesia, the Philippines, Thailand, Vietnam, Djibouti, Colombia, Panama, Ecuador, Israel, Egypt and Jordan.
Hayo ndio mataifa ambayo Donald Trump ameweza kukubali kwamba yaweze kupewa pesa za msaada kuweza kusaidia kuleta amani pale. Umesikia Donald Trump akitaja Haiti hapo? So William Ruto anazungumza vitu vyake na Marekani inasema mambo tofauti. So Guma, are you trusting? Are you trusting President Ruto or are you trusting America? Kipindi hicho hicho Wakenya wameweza kushangaa William Ruto anatetea taifa la Haiti liweze kupata amani, ili hali katika taifa letu la Kenya hakuna amani upande wa Elgeyo Marakwet, Baringo na sehemu zingine. I'm even shocked that serikali imeamua kulipa vituo vya Kenya ili wasitangaze kukosekana kwa amani upande wa Baringo, upande wa Elgeyo Marakwet, Turkana na sehemu zingine. Yaani serikali iko desperate mpaka inalipa media wasije wakaangazia mambo kama hayo. Alafu President Ruto yuko makini kuleta amani upande wa Haiti. What a shame.
Who is this hiding these things? Ni nani? Wanaficha, wanakataza hawa watangazaji hata waeleze Kenya kwamba kuna shida mahali. Wakati nyinyi mnasimama mahali unasema asante, amani imekuja, na sisi tunaumia chini. Hatulali, we have stress. Sisi tuko na stress bwana.
Tuko na mabunduki yani pia mwenye president ametupea, lakini ng'ombe hairudishwi aje mheshimiwa? Surely hairudi aje kweli mheshimiwa? Kuja utueleze mweshi, utuambie ni nini serikali inapanga. Sababu ni aibu mheshimiwa, umepambana umepata yani bila tuko na karibu 100. Lakini ng'ombe usiku inaenda inakaa mahali fulani, alafu saa 9 inawachiliwa.
His Excellency President of the Republic of Kenya Mr. William Samoei Arap Ruto. Yeye alisema kabisa katika masikio hii, nilisikia akisema kwa roho yake, mauaji na mambo mengine will be things of the past. Lakini William Samoei nimeshangaa ni ushaitani ama ni uovu gani imeingilia katika fikra ikamkasumba mawazo yake mpaka yeye saa hii amekaa tu katika ile kiti ya ufalme ambao sisi tulisema Mungu bariki William Samoei sasala hasala apande juu, ndio sisi tuende juu, mama mboga juu, sijui bodaboda juu. Somebody like me ambaye nilitoka hapo nikakaa niende juu, lakini saa hii ni chini, tuende chini chini. What are we doing bana? President must, lazima president akae chini. Hata mimi nakanga kwangu niko na watoto hapa. If I make a promise na nikaa kidogo hivi, nakimbia naambia watoto nimechelewa, mnisamee, lakini nitawafikia. Kichi kwani president nini sasa imekuwa hivi? Kesho na uawa. Hata hii sasa hii Baringo Tiaty kama ameweza kutengeneza mambo ya Haiti, nini sasa hapa Chemokotani? What is Chemokotani? Where is the Haiti and this Chemokotani here? Yana alisuka pale mpaka hills akapeana title deeds. Unajua title saa hii iko pale na ng'ombe yetu iko na title. Wanakaa na title ile yeye mwenyewe alipeana. Rais, hii mchanga hii ya leo hii tunaongelea hapa. Kura yetu itamlani His Excellency Ruto Samoei. Mangetu. My brother hata akutembelea si hatujui kufahamia mtu. Tumesonga kuanzia mahali naitwa uko Kiptarin chini kabisa mahali naitwa nini? Lembuyek. Tukasonga Chepchiboun. Mzee akawa kwa sababu ya stress, mbuzi yote 40 60 ikaenda. Tukarudi hapa hapa tu karibu. Tukanyoroshwa. Hata shangazi yangu Gabon Chebutibun nebo Kamar. Main akabaki negative. Hapa sasa mimi nikanyoroshwa yote, tukakuja hapa ikanyoroshwa, ndio hiyo tu, haikumi ndio hiyo tu, nateremka. Hakuna mtu ambaye hajai lambwa na huyu jamaa kwa upande wa wizi. Na ndio hiyo sasa nataka kuhakikisha kwamba I want to register in a every family iwe na dead person, dead, dead, dead. And this one sisi tunalilia Mungu, but Ruto aenda afikirie, asika akili yake. Alitusemea yeye ni mtoto, alilelewa Sunday school, mtoto ya Sunday school, baiskeli, akaenda polepole, akakuwa bishop, sijui akakuwa 92, akasonga songa, akakuwa MP, Mungu akamsaidia. Kila je pass huyu main. Na mkaenda naye, si ni kweli rais, MP? Mkaenda naye.
Lakini saa hii mambo ya yellow, my friend, mambo ya yellow imekuwa red. Imebadilika brother. So mimi ningeomba mheshimiwa, mwende mketi chini, hii mambo ya security si kitu ya kuzungumza na kukunywa naye chai.
Wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi? Donald Trump ameweza kuzuia pesa za kuwalipa maafisa wa polisi upande wa Haiti. From the start, Donald Trump hakukuwa ana support maafisa wa polisi wa Kenya kwenda Haiti. Yeye alikuwa anasema kwamba dialogue iweze kupewa nafasi. Kenya italazimika sasa kuweza kutoa pesa zake kuwalipa maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti because hawawezi wakafanya kazi bila ya kulipwa. Familia zinawategemea, watu wengi wanawategemea ili kuweza kuhakikisha kwamba wanalisha familia zao. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. See you in the next video.